Maana kila mahali umekanyanga umefanya nini? Nimepewa. Kanyanga tu, nimepewa. Si uko na Yesu? Kama uko na Yesu ndani yako, akili haina mutigiri. Mkoma. Kiswahili Kimeru bana. Hallelujah. I like that. Akili haina ukoma. Akili iko sawa sawa. Sawa sawa. Unajua nilifanya hivi nilipotoka Nairobi. Nilienda huko nyumbani. Madhe alikuwa anapiga hii kamunywesho munywesho. Sasa koma. Hata yangu haina ukoma. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie akili yangu iko timamu. Haleluya. Hata saa ingine kama watu wanatuonanga kama watu wafikiri, akili haina ukoma. Haleluya. Mfuko inaweza kuwa na ukoma, lakini akili haina ukoma. Haina ukoma. The problem is mindset. Whatever you will do, it will determine your line thoughts. Kana line mindset. Mindset. Vile utaisi. Ukisema mimi sisi tutakufa tukiwa masikini, mtakufa hivyo. Ukisema sisi mimi sitakufa namna hii, nitakuwa hivi, hivyo ndivyo utakuwa. Maana uko na usemi. Sasa ili ifikie, si hawa waliingia, na walipoingia mji ilikuwa namna gani? Kila kitu imeachwa. Wao wakaingia wakajienjoy. Sasa hiyo ni neema. Hebu tuangalie hiyo neema tuone vile imetusaidia. We are called by grace of God and not by power. We are called by grace of God. Tumeitwa kwa neema ya Mungu tumtumikie Mungu. Umepewa kazi na Mungu umtumikie. Kuna watu wako na kasumba mbaya, ati wale watu wanaenda kanisani wanatumiwa vibaya na wahubiri. Hiyo ni uongo. Wanasema siendi kutolea mwanaume pesa yangu, nitoe fungu la 10 na shukurani na sadaka, nikamfanya mwanaume atajirike na mimi nikae, afadhali pesa yangu nitumie kwa anasa zangu, masigara, mapombe, mabesti, sijui nini. Huyo anaisha hivyo. Lakini wewe unakuja unatoa tithe, unatoa fungu la 10, unatoa shukurani, unatoa sadaka. Wewe unakaa sawa sawa, maana mwili wako iko na afya, akili yako iko sawa sawa, nyumba yako Mungu ameipanga vizuri. Kwake fire, moto ile inawaka. Mshahara wako ni kidogo, lakini Mungu anakupea ya kuipangia vile utaifanyia kazi. Ndio unaona ndugu zetu ama watu wengine wanasema mshahara ni mkubwa, lakini ukimfuatafuata zile kazi amefanya ngo. Lakini wewe ile umepata ya duni kidogo hivi na unatoa ingine hapa, alafu unamlilia Bwana, watoto wako wanasoma vizuri, unajenga hata kule ushago vizuri, na hata hapa uko sawa sawa. Watu wanalia sijui maisha imefanya, gharama imepanda, wewe uko chini ya ulinzi wa Bwana. Hiyo ni neema, hiyo ni kiburi. Uko sasa chini ya kiburi chema, hapo hapo unafunikiwa hapo. Ndio Biblia inasema namna gani? The book of Psalms 23. Bwana ni mlinzi wangu, amenimwagilia mafuta. Sengine yeye mwisho mwisho anasema ameweka, yani mzizi wangu iko karibu na navutia maji hata wakati wa kiangazi. Mimi nakaa kama nariba tu. Kimeru tu wako riba. Kuriba ni ile kukaa vizuri. Mtu ikiwa kando kando ya maji, mizizi yake inavuta maji wapi? Kwa mto. Hiyo mti inakaa namna gani? Unajua wewe ndio uko namna hivyo. Uko kando ya mto. Na mizizi yako iko wapi? Umemwamini huyu Mungu na uendelee. Ile imani uko nayo ndogo namna hiyo kwake ni mzizi. Inavuta nini?
Maji kwake inaleta kwa nani? Uhai kwako. Sasa unaendelea kuwa namna gani? Ndio the grace hiyo uko nao, ukitembea mtu anasema na huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni mwingine. The grace. Joshua chapter 1 verse 6 7 hapo. Musa alipokufa alipewa, akaambiwa sasa wewe tembea na hao wana wa Israeli, wewe ndio utawavukisha wavuke Jordan, alafu waende wapi? Canaan. The walls of Jericho zilikuwa kubwa kabisa, zile nyuso zilikuwa tisho kwao. Sijui ni tisho gani unaona kubwa. Ndiye ameambiwa be strong and of a good courage, for these people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their fathers to give them. Praise God. Aliambiwa hivyo. Yaani anarudia tena anamwambia only be strong again. Be strong the Lord. Hata wewe jipie nguvu. Mahali pale unaona hapana njia, usichoke. Endelea kumwambia Mungu niko hapa. Fungua milango yangu. Hata kana ni mrogi gani alifunga, fungua. Ndio tuko na maombi ya kesha, tuko na maombi hata ya mchana, saa ingine unajipea nafasi. Tunako wengine wetu wale ambao tuko kazi, unasema dakika chache nainamisha kichwa. Kumbuka kazi sio tisho kwako. Kumbuka Bwana niko na jambo gani. Be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right and or to the left, that you may prosper wherever you go. Kwa neema sasa, law, neno hiyo iko ndani yako. Hiyo neno hiyo iko ndani yako. Usigeukie. Watu wakigeuka ama waanze maneno yao, wewe mwambie kumeandikwa. Hii neno ni taa. Hii neno ni nguvu. Sasa tunaona huyu mjamaa alipotembea sawasawa na vile aliambiwa, si walienda wakafika karibu na Jericho. Nyuta zilikuwa namna gani? Kubwa. Na vile zilikuwa kubwa, wacha tuwatume watu waende wakaspy the land. Wakaenda 12 wale wana wa Israeli, kila mtu anasimamia. 10 of them they brought, walileta ujumbe mbaya. Wakakuja wakaambia Musa, he, hiyo nchi vile imekaa, haya. Watu huko ndani Anaki vikubwa vijitu vijitu, sisi tunaonekana kama mpanzi. Lakini Joshua na Caleb walikataa, akamwambia hapana, nchi ni mzuri bwana, hiyo tumepewa. Praise God. Oh yes, hallelujah. Akili ni hiyo, ni mali, ndio tunasemanga saa ingine, na hakika ni mali. Hebu nipe kidogo, nipe ka illustration kidogo. Walifanya hivi, wakaenda, kulikuwa na hawa watu tunasema wafanyi biashara wanaofanya biashara zao. Muhindi mmoja akaenda into the source of lake. Unajua wakati wa mchanga, ile mchanga inakuanga moto sana, na watu walikuwa wanatembea miguu kafu, na vile wanatembea miguu kafu, si wanachomwa na jua, miguu sasa inafanya nini? Imechomeka. Sasa mmoja akakuja akasema, hawa watu hawajawahi vaa viatu tangu washaliwe. Akaona yeye hakuna kitu ya kuwasaidia hapo. Akasema sasa wafanye namna gani? Wacha wakaa hivyo, jua ikipungua ndio watakuwa wanatembea katika zile seesaws, watembee huko, maana jua imefanya nini?
Imepungua. Mwingine naye akaja, akaenda akaspy, akaona hii nchi ama hii mahali ni pa biashara. Akaangalia akaona watu hawana viatu. Nikienda huko China kwetu nikuje na viatu niwauzie, watanunua viatu sahi? Oh, biashara hapa imenoa. Hapa biashara imefanya nini? Ya, wacha nirudi huko, wakaleta viatu. Kuja kuuza, kila mtu kiatu anavaa, anaambia enda kazi mchana, anaenda mchana hakuna kusomeka, anarudi hakuna. Akaambia wengine kujeni, viatu iko hapa, vaeni, hakuna njua tena. Akili imefanya kazi. Sasa inapofanya kazi namna hiyo, huyu aliona watu wakae nyumbani, ujue ifanye nini? Ifungue. Huyu naye akaona hapa ni biashara, nitapata pesa zaidi ama faida zaidi, wacha niwauzie viatu. Akauzia viatu. Si biashara ikaendelea. Sasa kulingana vile wewe unaona sio vile mimi naona. Tuna mtazamo sio moja. Kuna wengine anaona hii haiwezekani, mwingine anasema hii itawezekana. Kwa imani kila kitu itawezekana. Itawezekana. Hawa wana wa Jericho ama hawa wana wa Israeli, hawa Joshua na Caleb waliposema hivyo, Musa akapata nguvu hata zaidi. Naye Bwana akanena na wao, akamwambia nendeni. Kuna kitu hapa nataka ushike. Yaani ukuta kama huu, na huyo ulikuwa sio kama, ulikuwa mkubwa zaidi kiasi ya hii nyumba. Akamwambia sasa fanyeni hivi, kaeni hapa. Mtazunguka huu mji wa Jericho mara ngapi? 7 times. Hawakuambiwa 7 times. Waliambiwaje? Mtausunguka mara 6, mara ya 7 msunguke mara ngapi? Aya, twende hapo. Wasunguke mara 6. Kwa siku wasunguke mara moja. Wanasunguka once, wanarudi. Si kesho one, wanarudi. Ya pili wanarudi. Na unajua ni kibarua kigumu. Na walipofanya hivyo wakaambiwa siku ya 7 msunguke mara ngapi? 7. Yote ilikuwa ngapi? 13 times. Sio vile tunasemanga mara 7. Hiyo ilikuwa mara ngapi? 13 plus 6, 6 plus 7. 13. Simple mathematics. Lakini wengine tunaangukaga hapo. Ilizungukwa mara ngapi? Mara 7. Lakini wewe na ile ya siku moja moja imepotelea wapi? Tuwe wachambuzi wa neno. Praise God. Unaposoma fikiria hapo unasema na hii siku moja kwa siku. Lakini siku ya 7 basi mara 7. Yote imekuwa 13. Alafu hiyo mara 13 na kupiga kelele hiyo siku ya 7, hiyo ya mara 7. Wapige kelele just as shouting. Hey! Ukuta kama unaanza kucollapse. Hiyo ni nini? Imechukua nini hiyo? Grace. Nyuta zikafanya nini? Zikabomoka ama zikaanguka. Zilianguka mara moja kwa sababu ya hiyo neema ikawasaidia. Neema ikafanya kazi hapo, maana hapo ni Mungu ana penetrate yeye mwenyewe. Ndiye anafanya hiyo just kelele. Wewe tu ni kusimama tu na kumwambia Bwana asante. Bwana anasikia. Praise God. Na usisumbuke sana. Kuna wengine wanasema mimi si muombezi. Wewe ni nani? Kuna wakati mmoja nilienda kesha nikashindwa na kuomba. Ile maombi niliomba, asante Mungu, asante Mungu peke yake mpaka kukakucha. Asante Mungu, asante Mungu. Narudia hiyo mara kadhaa, sijui nilisema mpaka che. Kumbe Mungu alisikia yeye, hata hiyo ni maombi. Hata hiyo ni maombi.
Neema itakusababisha ufanye mambo ambayo sio ya kawaida katika maisha yako. Yeah. Joshua aliambiwa usiogope. Kama vile nilikuwa na Musa mtumishi wangu, hivyo hivyo ndivyo nitakuwa na wewe. Na mahali popote pale utapokanyanga nitakupea. Sasa Joshua alikuwa anashindwa, huyu mtu anasimama, ishara zinapatikana, anapiga mto, maji inagawanyika. Sasa mimi aliambiwa usiogope, vile vile nilikuwa na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Akaanza akaambiwa, sasa unapokanyanga hatua moja hivi nimekupea, ukienda ingine nimefanya nini? Nimekupea, hatua kwa hatua. Kwa hivyo Joshua akakanyanga akakumbuka nimepewa. Hey, akaambia hata jua simama, maana amefanya nini? Amepewa. Nimepewa. Anakanyanga anasema nimepewa. Mpaka akaambia jua, jua sikia hapo, simama hapo, nipigane na hawa Waamaleki niwamalize leo. Haleluya! Mungu atakupea nguvu na utaweza maadui zako wote katika maisha yako. Mungu atakusaidia ndugu yangu kufanya mambo makubwa katika jamii yenu. Haleluya! Utakuwa tegemeo kwao, maana kila mahali umekanyanga umefanya nini? Nimepewa. Kanyanga tu, nimepewa. Si uko na Yesu? Kama uko na Yesu ndani yako, akili haina mutigiri. Mkoma. Kiswahili Kimeru bana. Hallelujah. I like that. Akili haina ukoma. Akili iko sawa sawa. Sawa sawa. Unajua nilifanya hivi nilipotoka Nairobi. Nilienda huko nyumbani. Madhe alikuwa anapiga hii kamnywesho mnywesho. Sasa Madhe alikuwa mwingine. Sasa anapiga ile kamnywesho mnywesho, wanafukusana na askari. Siku hiyo nikamwambia, unajua askari hakuna kitu kwangu. Nasimamisha hata askari. Sasa akasikia, he, ndio hawa wanakuja. Akaleta ile mvinyo kwa ile nyumba nilikuwa nalala. Nikamwambia mama, haya ya, umefanya nini? Kaniambia naogopa polisi. Nikamwambia sasa unaogopa polisi, mimi ni saidi ya polisi. Mimi ndio mkali hata zaidi. Wewe toa hapa, toka hapa. Nikamwambia madhe, wacha hii mchezo. Toa hii kitu kwa nyumba yangu. Na sio yangu, nimepewa nyumba nilale. Maana nilitoka hufu mkono kafu. Nilitoka hapa bure. Hata gharama ya kurudi Meru nilipewa. Shetani ashindwa hapo. Ay. Sasa madhe anaanza masarau madogo madogo, anaangalia sema sasa huyu nini huyu? Nikamwambia toa. Ondoe hapo. Mara hiyo hiyo chief kaingia. Nikamuuliza, wewe ni nani? Unataka nini hapa? Toka hapa. Kanyanga, kanyanga barabara. Sasa kaniangalia, nasema huyu ni nani? Na huyu ananiamurisha huyu, kwani huyu ni mkubwa wa polisi ama labda? Nimwambia achana na mama, pita. Na akapita. Nikamwambia mama, sasa rudisha vyombo yako huko. Rudisha huko. Kukakaa. Yale mama aliona, aliokoka. Nikamwambia hapa vitu ni mbili, uokoke ama uendelee na maisha duni, hii itakuua. Mama akaniambia, nimeokoka, niombee. Nilifurahi nikiombea mama, mama katika jina la Yesu. Nikamwambia hata twende kwa mto nikakupatishe. Nilipatisha mama na baba siku moja. Jameni. Utabadilisha, usiogope. Leo hii mama ni mshauri wa kanisa. Ni mwombezi ndugu yangu. Si wewe unajua? Mama anakaanga hapa na kuleta vijana kanisani.
Yote yanawezekana. Kujeni kanisani. Wewe unaendanga wapi? Yoyo anauliza shosho, wewe unaendanga kanisa, wewe unaendanga wapi shosho? Tukuja twende kanisa yetu. Wanakuja. Mama ndiye mama zile winning souls amewin mingi kwa kanisa yetu ya nyumbani. Sio ile naendanga huko mbali, hii ya nyumbani hapo. Praise God. Sasa uko na uwezo na uko na mamlaka. What favor does in our lives? It will make you strong. Itakufanya uwe na nguvu hata zaidi. Hey. Sasa tunaangalia in the book of ile book of Proverbs. Nimalizie. Kuna vitabu vingine unaweza soma ukiwa nyumbani, in the book of Luke chapter 2 verse 40. Luke 40, 2:40. Tusome. And the child grew and became strong in spirit, filled with the wisdom, and the grace of God was upon him. Huyo ni nani? Yesu. Akaendelea kukua na akawa na nguvu hata zaidi. His parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. Yeah. Mtoto alikuwa, Yesu akaendelea kukua akiwa na nguvu na anapendwa na watu na hata Mungu hako pamoja na yeye. Hiyo ni neema moja hiyo. Unaona vile neema inatafuta watu. Vile neema inafanya watu. Neema husababisha mambo mengine sio ya kawaida. Tunapoangalia yule binti wa Farao, binti Farao. Alisema leo sitaenda, sitaogea kwa nyumba, wacha niende kwa mto nikaogee huko. Kumbe mama naye, mama yake Musa amemficha na akamweka kwa mto. As we know the story. Alipoenda pale kwa mto alikuta huyu kijana ama ile kapu ambayo alikuwa amewekwa ndani yake. Akasema leteni hiyo kikapu. Msichana akamletea kungu kungu kungu. Ni nini iko? Funua ni nini iko ndani? Mtoto akaanza kulia. Akasema, he, mtoto mzuri namna hii Muibrania auliwa na baba yangu? Hapana, huyu atakufa. Kabeba paka kwa nani? Kwa Farao mwenyewe, muuaji, the murderer. Ameletewa mkombozi wa wana wa Israeli kwake nyumbani. Huyu ni nani afanye hiyo kazi? Mungu. Mungu atakusababisha maadui wako mauaji katikati yao waseme na huyu sio wa kawaida, wachaneni na huyu mtu. Unajua saa ingine tunapitia kwenye vichorochoro vingine havifai vizuri, lakini watu wanasema wachana huyo ndugu, wachana huyo kijana bwana, wachana huyo mzae, huyo ni ile chachi iko pale. Wewe hujui mandara. Sema huyu mtoto. Binti anamwambia hapana, hapana baba yangu, hii ni mtoto yangu, hauwezi ua huu. Mwingine anamwambia wacha nikutafutie yule mama atakuwa anafanya nini, atakulelea. Ni Miriam mwenyewe ndiye anasema, anaenda kuita mama yake, mama kuja, utalea huyu mtoto na unyonyeshe na kila kitu, na utakuwa unalipwa mshahara. Praise God. Hallelujah. Mungu akisema ni kukubariki atakubariki na akushidishie, maana yeye ndiye muumba, ndio mtengene, ama he is the creator. Praise God. Kila kitu aliumba kwa uwezo wake na akatupia sisi mamlaka ya kuwa na hivyo vitu. Sasa huyu msichana anaenda anamwambia, hey, mama kuja hapo, sio bure, hata do utapata. Do. Hata do utapata. Chapa ziko. Sio bure, utanyonyesha na hata unaona. Na mtoto ni ya nani? Haleluya.
Utarejeshewa kila kitu by the grace of God. Kila kitu iliibiwa, kila kitu iliharibiwa na lile jeshi, Bwana atairejesha tena. Haleluya! Haijalishi vile shamba yenu iliuzwa, haijalishi vile vitu vyenu viliharibiwa, umeokoka. Akili haina nini? Haina ukoma, akili iko sawa sawa. Fanya kazi, uza matunda, zungusa mayai, mayai na kasumbari, zungusa. Haleluya! Tafuta mahali, kaa hapo. Unaambia watu Yesu anaweza. Hii ni kazi ya muda, lakini najua hii sio kazi yangu, kuna kazi yangu ma. Amen. Haijalishi vile umefungiwa nyumba, umekuta kufuli ngapi? Ya moja yako na nyingine ya landlord. Kuja shukuru, mwambie asante Bwana. Hii nyumba, hey, najua yangu sio ya kawaida hii. Hata unaanza masarau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Najua wakati moja huko South B, nilikuwa naishi mtaa wa South B. Na nilikuwa naenda ile kanisa Tabernacle pale. Sasa nilikuwa naishi Marigoini. Hapo Marigoini nikapitisha miezi ngapi? Kwenda kuchota maji nikakuta kufuli mbili. Na nimeokoka. Nikaanza kutabiria kufuli. Nasiambia katika jina la Yesu, nyinyi mtaondoka hapa. Oh, naanza hata hapa kuli, hapa hata maombi ni ya yaani ya rababa, utatoka. Kufuli itasikia kweli? Saa ingine tunakaa kama watu wazimu. Niliombea kufuli. Jamaa mwingine akaniambia si ukuje tukakaa hapa, nikamwambia hapana. Hiyo siku nililala nje. Nje. Vile niliambia hiyo mlango ni Mungu anajua. Niliambia hii nyumba nafungiwa, hii sio yangu. Najua yangu ile Mungu utanipea sio kama hii. Na itakaa kama hii. Yangu itakuwa hivi na hivi. Naanza kuitabiria nyumba yangu. Praise God. Uliona nyumba gani? Si ilisikia? Hata wewe by the grace of God itashikia, itafunguka. Hallelujah. Unajua hapa hakuna njia, lakini unaambia Mungu najua utatoboa njia, ha? Na nitaka kupitia wa, ha? Hallelujah. Katalia hapo. The grace of God itaifanya ifunguke. Amen. Hallelujah. Haijalishi umepiga raundi ngapi kwa hiyo ofisi na hakuna kitu imefanyika, usichoke mpendwa. Hey, rudi pale. The grace of God will be upon you. Hiyo siku utasikia nakwambia naona kaanga hapa. Huko lete bidhaa vyako. Shika ndio hii. Oh, ndio hii. Anakagua anasema na huyu mtu ndio tulikuwa tunatafuta. Na unasema mnatafuta na nimekaa hapa siku hiyo yote. Leo Mungu wangu amefanya nini? Haleluya. Koka anokiwa na utarudi ukisema he Bwana kweli Yesu ni Bwana. Haleluya. Yes. Haijalishi vile unaona ama vile unaenda unatishwa. Ukienda siku moja usikibishwe na vitu ovyo ovyo. Sema hii sio, na hii kikataa mwambie hii sio yangu. Najua yangu sio ya kiwango hii. Yangu na watoto wangu sio wa kiwango hii. Mzee wangu sio wa kiwango hii. Hata kama nakana yeye ni mlevi, muombee vizuri. Ano akurobonga akebaunya ni wazee peke yake ndio wanakunywanga. Na wamama nje, hawa ndio Yesu, ndio kina mama yao Yesu Maria alizaliwa huko. Wamama ni wazuri sana, si ndio? Wamama ni wazuri. Ni wazuri. Na wazee mbovu. Pasipo hapo wazee maneno itadhoka. Na unajua mzee sio saa hii, tangu mwanzo Pale endeni. Sasa tufanye namna gani? Eh? Tuwapende hawa wazee. Kila kitu inaenda opposite. Hiyo nyumba yako unaona vile imekaa. Hiyo maisha unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu nataka kukupea hapa. Ukienda kwa duka ama supermarket, usijidharau. Nunua vitu hapo kidogo kidogo. Nunua hata ile mfuko kubwa ya supermarket. Akikwambia kuwekea ndio mambo, hapana, weka kwa hii kubwa. Hii ni ya shilingi 30. Mwambie hata hiyo utakata hapo. Unajua ni kwa nini? Ili ubebe mfuko mkuu. Hata watu waone, hata wewe unaenda nyumbani na mfuko kubwa. Haleluya. Unatangaza mambo mengine hapa. Hiyo ni ulimwengu wa roho. Unapotembea hivi, basi maisha inaendelea kubadilika. Mos mos, pole pole. Na ikikataa, unaiambia achana naye, unaachana kwa jina la Yesu Kristo. Wow, wow, wow. Neema na iwe kwenu siku zote za maisha yenu. Hivyo ndio Paulo anasema in the book of Galatians chapter 3, chapter 1 verse 3. Na neema iwe kwenu. Na hata mimi nasema na neema iwe kwenu. Na neema iwe hata kwa watoto wenu. Na neema iwe hata kwa hiyo job unafanya. Na neema ikutafute. Haleluya. Neema ikutafute. Umetafuta kazi muda mrefu sana. Umefanya mambo mengi sana na yafaulu. Neema ikutafute na ikulipe mshahara ngapi? Ya mama na yako. Haleluya. Ndio utapata ile spidi ya kusipidisha. Kama vile Elijah alipata hiyo spidi. Alipomwambia Ahabu, hii mvua, enda nyumbani ukule na ukunywe, maana hii mvua itakunyeshea. Nasikia mungurumo, nasikia mungurumo wa baraka. Haleluya. Mungurumo wa baraka inakuja. Na vile imekuja ndugu yangu, wengine waoni, lakini mungurumo imefanya nini? Imekuja. Kimbia, enda ukule na ukunywe, maana mvua itakunyeshea. Na jamaa amebaki hapo. Wacha jamaa chukue chariot. Kachi, kachi. Kajamana anaambia Mungu, asante Bwana, maana wewe ni mwenyezi, mvua yako ndio hiyo. Kaanza kuteremuka. Ndio Elijah alikimbia, alimpitia Ahabu wapi? Kwa mala. Ni nini Ahabu aliona? Ni ile kabuti ya Elijah kweli amepita kiasi hiyo. Watu wengine watashangaa vile umepita, vile umefanya. Hey, watauliza mbona huyu ni Mungu gani siku hizi? Hey, hawa watu sijui na wanakaa namna ana wanapewa pesa. Hapana, ni Mungu mwenyewe hata kusababisha wapite hawa ambao walikuwa mbele yako. Atawafanya, yani watashangaa, wataona kabuti wanasema ndio yule, ni yeye, ni yeye kweli. Na ukikumbuka ile shida hautakumbuka hayo mashida, hautaona hayo tena, maana Mungu neema yake itakuneemesha. In the book of Galatians chapter 3, chapter 1 verse 3. Sijui kwa nini nasema 3 hivyo. Neema na iwe kwenu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naombea wapendwa hawa wa neema iwe juu yao kwa chochote kile wanaofanya. Mungu wetu, wasiwe na muda mrefu, wacha neema ikawasababishe kufikiria hatima yao kwa jina la Yesu.